Asanteni sana. Ndugu wananchi wa Maralal, hamjambo? Maralal, hamjambo? Enda suba pooki. Eiserian pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni, watu wa Maralal, nione namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hey, hey. Ala, mi naona mko chonjo mbaya sana. Leo nimeona maajabu Maralal, kwa sababu mimi nimekuja Maralal huku mara nyingi sana, lakini leo sijawahi kuona mkutano mkubwa kama huu mji wa Maralal. Mimi nimeamini ya kwamba Samburu imeamua. Samburu mumeamua, mumeamua, tunatembea pamoja. Kwanza wacha nichukue nafasi hii niwashukuru wananchi wa Maralal kwa sababu tulikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nataka niseme asanteni sana. Nimefika tena leo mji huu wa Maralal na nimepata baraka tena ya maombi ya wazee wa hapa Maralal. Mimi nataka niwaambie asante sana. Na tulikubaliana ya kwamba wakati tunatengeneza Kenya lazima tutengeneze mambo ya Maralal County ama mambo ya Samburu County. Ni kweli ama si kweli? Ndiyo sababu hospitali yenu ya Maralal hapa tumeweka equipment ya karibu milioni 400, ndio watu wa Maralal wasiende Nairobi ati kutafuta matibabu. Matibabu mengi yapatikane katika kaunti yenu hapa ya Maralal. Tunaelewana? Equipment zingine tukaweka hospitali ya Baragoi. Leo tukiwa hapa Maralal, mahali ambapo ni mji wa historia, tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za hapa Maralal. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara kubwa ya kutoka Nairobi ambayo imefika hapa nyuma, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwahakikishia ya kwamba hiyo barabara tutakamilisha na Maralal itaungana na Kenya ingine kwa barabara ya lami. Tunaelewana? Hiyo barabara ingine kutoka Maralal hapa kwenda Losuk, hiyo barabara vile vile mimi nataka niwaambie tutajenga, tutaweka lami, na vile vile niwahakikishie hiyo barabara ikifika hapa ambayo inatoka kule Mowarak, mimi nataka niwaambie tutaitengeneza ikifika Maralal, tutatengeneza sasa iende mpaka Baragoi na itoke Baragoi iende mpaka Loyangalani, kwa sababu ninajua muko na ndugu zenu kule Marsabit. Ni kweli ama si kweli? Tuunganishe hiyo barabara ndio muweze kupata usafiri, muweze kufanya ufugaji, muweze kufanya kilimo, muweze kufanya biashara, ndio tuweze kuzalisha uchumi wa kaunti ya Samburu na uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapa hapa mji kaunti yenu ya Marsabit, hapa tulikuwa na watu 2,000 peke yao walikuwa na stima 2013. Leo tumeongeza watu wengine 10,000. Leo tuko na watu 12,000 wako na stima katika Samburu County. Na mimi nasimama hapa kuwaambia hiyo program ya kuunganisha stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana? Katika kaunti yenu ya Samburu hatukukuwa na chuo hata kimoja ya teknolojia. Mimi nataka niseme saa hizi tumekamilisha kujenga teknolojia ya shule ama Technical Training College kule Wamba ya Samburu East. Tunajenga hapa Samburu West ambayo nilikuja kuanzisha na Mheshimiwa Lati akiwa mjumbe wenu. Hapa tuko na Technical Training College ya Samburu West. Pale tuko na Technical Training College ya Samburu North ambayo hivi karibuni tutakamilisha. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana wa Samburu anaweza kusoma ufundi na teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuwatayarishe, tuwapange katika mambo ya ajira tukienda mbele kama vijana wa taifa letu la Kenya. Mnanielewa watu wa Samburu? Hapa hapa katika mji huu tumeweka mambo ya damu hapa Yamo. Hiyo Yamo Dam tunataka ili ileta maji hapa katika mji wenu wa Maralal, na tuhakikisha kwamba sehemu hii yote tunapanga ili Samburu iweze kupiga hatua ya kwenda mbele, na town yenu ya Maralal isikae kama township, ikae kama city. Hiyo ndio tunaanza kupanga pamoja na nyinyi. Watu wa Samburu, tunakubaliana? Tunakubaliana? Na ndio mimi nimefika hapa leo. Sawa sawa. Mimi nimefika hapa leo kwa sherehe hii ya baraka na maombi. Na mimi niko na maneno machache nataka niwaambie ndugu zangu watu wa hapa Samburu. Mimi nataka niwaulize, sisi tulikuwa tumekubaliana na nyinyi ya kwamba tutapanga ajira ya hawa vijana, tutapanga mambo ya kilimo, tutapanga mambo ya universal health coverage, lakini hiyo ahadi yetu hatujatimiza vile tulikuwa tunapenda, kwa sababu tulikaribisha chama mwingine akaingia kwa serikali yetu. Huyo bwana Kitendawili akakuja akalete kisirani kwa serikali yetu, ndio hata barabara hii imekwama. Akakuja akatuambia tuachane na mambo ya kujenga barabara, tuache mambo ya universal health coverage, ati kwanza tuanze kupanga vile ya kugawa vyeo na kuongeza mamlaka ya viongozi, ati tubadilishe katiba. Akatuletea mambo ya rege. Na nyinyi watu wa Samburu nataka munisikie vizuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa kuwaambia. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Kwa sababu tuliwawekea ahadi ya ajira ya hawa vijana, ya kilimo, ya matibabu na universal health coverage. Hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, kwa sababu ni deni, mimi William Ruto, kwa sababu ndio nilipanga na Uhuru Kenyatta, mimi niko tayari kulipa hiyo deni yenu na taifa la Kenya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Samburu? Na ndio mimi nasimama hapa na nataka mnisikize. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, na mimi nataka vijana mnisikize. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya wetu hao. Elewa? Hiyo ndio yetu namba, kwa sababu katika tano si ndio hao watu wako kwa hii mkutano ya maskweli. Wale sisi tuko hapa ambao ni wazazi, hawa vijana ni watoto wetu, ni kweli tumewa na certificate, diploma na degree. Mimi nauliza nyinyi, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu, pombe na madawa? Mimi ninasema hapa, mimi nikiwa mzazi mwenyewe Mimi nawaambia mwaka ujao, kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, hawa vijana wa Samburu hawa. Mnanielewa? Jambo la pili, wengi wetu ni wafanyi biashara, na biashara nyingi inafanywa na hawa watu wa chini, hawa wadogo wadogo hawa micro, small and medium entrepreneurs. Ni kweli ama si kweli? Nawaambia mwaka ujao tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kusaidia wafanyabiashara hawa wadogo, kuhakikisha ya kwamba nyinyi msiumizwe na Fuliza, msiumizwe na Shylock na msiwekwe katika mambo ya CRB. Mimi nawauliza, si watu wengi hapa leo wako blacklisted kwa CRB kwa mambo ya madeni, kwa sababu mnakopa Fuliza na mnakopa kwa Shylock. Shylock akikupatia 1,000 anakuambia rudisha jioni na shilingi 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Utafanya biashara gani jameni upate 10% per day? Inawezekana kweli? Ndio mimi ninasema next year tuna hazina maalum, pesa ya serikali mahali za kukopa bila ya interest na bila security, inue biashara ya kila mtu. Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa ili niwaulize nyinyi wangwana wa Samburu, wale ambao mimi nashindana na wao, Bwana Kitendawili na wengine, na mimi nataka kwanza huyo Bwana Kitendawili akikuja hapa muulize, yeye aliunga mkono formula ambayo ingekata pesa inakuja kwa Samburu by 50%. Kama hataki pesa ikuje kwa Samburu, anakuja Samburu kuuliza kura yenu ya nini? Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio sisi tulikataa, na mimi nataka nimshukuru seneta wenu. Muko na seneta mwanaume, muko na seneta shujaa ambaye alisimama kutetea haki ya watu wa Samburu. Mtu yeyote, mimi nawaambia wa Samburu, na mimi ni mtoto wa mfugaji, mtu yeyote amechaguliwa kwa hii Samburu ambaye ameenda akapiga kura eti pesa ya Samburu ipunguzwe, huyo mtu asichaguliwe hata kusimamia mahali ya mazishi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha mimi nirudie. Mtu yeyote, na wako wengi hii Samburu, nyinyi mnanielewa? Mtu yeyote amepiga kura akapiga yes kwa BBI, akapiga yes kwa formula, hawa ni watu ambao wanataka pesa ya Samburu ipunguzwe. Mimi nawauliza, mtu yeyote ambaye anataka pesa ya watu wa Samburu ya county ipunguzwe, huyo mtu asichaguliwe hata kusimamia cattle dip. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wewe ambaye unachaguliwa, unachaguliwa kwenda kusimamia haki ya wale waliokuchagua. Hupelekwi huko kwenda kutafuta mambo ya urafiki ama kwenda kununuliwa kama mandazi. Nyinyi mnanielewa? Kama ni mtu wa kulipwa shilingi 100,000, 200, 500 ili auze haki ya watu yake, huyo mtu hafai kuwa kiongozi wa mahali popote. Tunaelewana watu wa Samburu? Nyinyi mnanielewa? So mimi nataka niwaulize, jameni, nyinyi watu wa Samburu, mnataka ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange ufugaji, kila mtu aweke pesa kwa mfuko.
Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Mimi niko na swali yenu ya pili. Uchumi, kwa wale ambao wamesomea mambo ya economy. Uchumi tumepanga miaka 50, tukipanga ile inaitwa trickle down. Ati tunapatiana huko juu Nairobi, kampuni inajulikana, watu wanajulikana, kampuni kubwa kubwa. Ati nyinyi hapa chini mungojee, siku moja itawafikia. Mumengojea miaka 50 haijafika. Mimi nawauliza watu wa Samburu, mnataka twende tupange uchumi Nairobi, tupange na wale wanajulikana, tupange na kampuni kubwa, ili mngojee hapa, amujui itafika siku gani, ama mnasema tupindue safari hii tuanze na huko chini? Tubadilishe, tupindue, tuanze na chini. Mnasema tuanze na chini ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ili tupange biashara yenu hapa chini, tuwaokoe kwa Fuliza na tuwaokoe kwa CRB hapa chini, na tupange kilimo, tuondoe njaa hapa chini. Mnasema tuanze wapi? Hapa chini ndio tuende juu, yani bottom up, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa nione? Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho kwa watu wa Samburu. Sawa sawa. Sasa si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, wana kitendawili na ule mwingine watermelon na wale wengine wa Cerelac, si mnawajua? Na si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ndio? Kwani ni mashindano ya urembo? Si mashindano ya kazi? Na kwa sababu ni mashindano ya kazi, si lazima mtu awe na track record ya kufanya kazi, ama namna gani? Sasa si yule alikuwa prime minister, si huyo mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president saa hii, si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza. Sasa mimi wacha niwaambie kazi yangu. Mimi nikiwa deputy president, tumeleta equipment kwa hospitali yenu hapa ya 400 million hapa Maralal, si namna hiyo? Tumepeleka ingine Baragoi ya 300 million. Hapa hapa tumetengeneza hii barabara kutoka huko Rumuruti Mowarak, ndio hii inakaribia Kisike hapa. Sitima tumeongeza from 2000 people, saa hii tumefikisha watu 12,000. College hamukukuwa nayo hata moja hapa, saa hii tumejenga tatu hapa Samburu. Mimi nimekuja kufanya harambee ya kanisa, mimi nimekuja harambee ya kina mama, mimi nimekuja harambee ya kupanga mambo ya Biblia. Mi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Samburu iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote Bwana Kitendawili amepanga? Kuna stima yote mulisikia Bwana Kitendawili alipanga? Kuna mambo ya hospitali mulisikia Bwana Kitendawili alilete? Kuna mambo ya TTI yule mtu ya watermelon alikuja naye hapa, hawana kazi amefanya? Kuna mchango ya kanisa mulisikia walikuja? Kuna sadaka mulisikia walitoa? Sasa mimi nauliza nyinyi wa Samburu, jameni, kama hata mtu kutoa sadaka peke yake ni shida, hana kazi yoyote anaonyesha hapa, amekuwa prime minister, amekuwa vice president. Nyinyi mtapatia mtu kazi ambaye ni mzembe, hakuna chochote amefanya, ama mnapatia mtu kazi ambaye kazi yake inaonekana? Mi nauliza hapa Samburu, kura ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Ya Kitendawili ama ya Hasla? Hebu nione kura ya Hasla, kwa kura ya Hasla. Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka mjue hivi, Sio ya kwamba kuna mtu nimedharau. Si huyo bwana Kitendawili nilimsaidia 2007? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Si Uhuru Kenyatta nimemsaidia mpaka akakuwa president mara mbili. Sasa safari hii nimesema jameni, wacha nisaidie hawa mahasla hata na wao wakuwe kitu kwa hii Kenya. Kwani iko makosa nikisaidiana na hawa mahasla? Iko makosa? Na mimi mahali nilikosana na bwana Kitendawili ni siku ile niliona hii mtu haamini Mungu. Ukiona mtu haamini Mungu, hiyo ni shida mingi. Kwa sababu ukisikia mtu analalamika wakati kanisa inajengwa, anasema mbona mnuko na pesa, mbona mnaenda kujenga kanisa, oh sijui nini. Hata juzi nasikia ameanza kwenda kanisa, lakini hata huko kanisani saa ya sadaka analalamika sana ati mbona watu wanataka. Sasa hii bure kabisa. Mnasikia watu wa Samburu, tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Samburu, tafadhali, tafadhali, hapa tuko hapa na wabunge wenu wa future. Mkiona hapa tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Ichung'wah, tuko na Duale. Wabunge 160 wa Kenya tumeketi chini tukasema hatutaki kupelekwa kwa vyama ya kabila na kijiji na kona. Tunataka chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunganisha Wakenya wote, iko na uwezo wa kutengeneza serikali, iko na uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo na mambo ya biashara na mambo ya universal health coverage, ili tuweze kupeleka Kenya yetu mbele kama Wakenya tukiwa pamoja. Lakini kuna wengine ambao wametembea huku kwenu, anataka ati kutupanga kwa chama ya kabila hii na chama ya kijiji ile na chama ya kona ile. Nyinyi watu wa Samburu, mnawaambia nini hawa watu ambao wanataka kutupanga kwa vyama ya kikabila? Ati Samburu mnawaambiaje? Ati Samburu mnawaambiaje? Ati Samburu mumesemaje? Unajua hawa watu wako na kiburi mingi, wanajifanya ati hawasikii. Tunataka tuwaambie kwa sauti. Ati Samburu mumewaambiaje? Ati mumesemaje? Ati mumesema mupango. Hey, naona mko rada sana. Naona mko rada sana. So ndio mimi nimefika hapa. Sasa ndugu zangu wa Samburu, mi nataka niwaulize, si ndio? Si huyu bwana Kitendawili si alishindana na Moi? Si alishindana na Kibaki? Si alishindana na Uhuru? Nyinyi mkipima, anawezana kweli na hustler? Eh? Eh? Si huyo mtu tunamumalizia asubuhi na mapema? Ama ni aje watu wa Samburu? Tumekubaliana? Tuko pamoja kabisa kabisa. Hebu nione wale wanasema tutatembea safari hii tukiwa pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Wasamburu, nimeamini. Nimeamini mumeamua. Samburu ni Hustler Nation. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha niseme nikiwa hapa Samburu. Si mulisikia walitangaza William Ruto ako na ekari 15,000. Si mulisikia walitangaza ati niko na ekari 15 hapa Laikipia, si ndio? Mimi niliwaambia Na wacha nirudie nikiwa hapa Samburu, kama kuna ekari 15 hiyo mnasema ni yangu, mimi nawapatia sasa ruhusa vile niliwapatia wakati ule, hiyo shamba yangu eka 15 Laikipia ipatiwe hawa Samburu wachunge ng'ombe yao huko na wakatiwe, si ndio? Tumekubaliana? Na wasipopatiana saa hizi, basi mwaka ujao nitakuja niwapatie kwa hiyo hiyo shamba muweze kuchunga ng'ombe zenu huko, si ndio? Ama namna gani? Tumekubaliana? Wenye kutangaza wako na details, so walikuwa mpaka na LR number. Waende wafanya haraka haraka, ama nitakuja kufanya next year. Sawa sawa, tumekubaliana watu wa Samburu, tunatembea pamoja. Basi wacha sasa niite wangwana wengine wako hapa. Wacha nianze na Aden Duale.
Basi tumefika, mulituona kila mahali. Leo tuko Samburu, na mimi ndio kiongozi wa wafugaji, na mimi nikiongea wafugaji wameongea. Na watu wa Samburu munisikize, siasa si urembo, siasa si urafiki, siasa ni maslahi ya watu na wananchi. Umenielewa? Nyinyi wa Samburu na wafugaji, sisi lazima tuwe katika siasa ili tutekeleze maslahi ya watu wetu. Na mimi nataka niwaambie, wakati BBI ililetwa na ikaletwa na huyo mganga, si mnamjua huyo mganga Raila Odinga? Si mnamjua huyo? Huyo alisema pesa ya Mandera, pesa ya Garissa, pesa ya Samburu, pesa ya Isiolo, pesa ya Marsabit na Turkana ipunguzwe ipelekwe kwake. Alafu mko na wajumbe wafugaji na wengi wako hapa Samburu, na wakaingia kwa choo na wakapewa pesa nane, wakapewa 100,000, 200,000, na wakasema mimi kama mjumbe wa Samburu West, kama mjumbe wa Samburu East, kama mjumbe wa Samburu North, mimi Mr. Speaker, mimi nina vote yes. Can you imagine? Yaani watu mmewapigia kura, mmewapigia kura, wanafika Nairobi, wanaenda kuuza jamii yao. Mimi kama kiongozi wa wafugaji, mimi nawaomba Wasamburu na wafugaji, uchaguzi ujao, hao watu msiwapatie hata MCA. Wangapi wanasema hao watu lazima waende nyumbani? Ya pili, na wafugaji munisikie, kuna njama ya kutenganisha wafugaji na Wakenya kwa kuanzisha vyama vya ukabila na vyama vya eneo. There is a plan to start regional parties and ethnic parties. Juzi hapa Samburu, jamaa waziri wa fedha, si alikuja hapa? Si alikuja hapa akiwa na vibaraka wake? Alisema nini? Ati oh, tunapanga ili tuwe katika serikali. Yeye ni waziri wa fedha. Watu wetu walikwisha wakati wa ukame wa mwaka huu, ng'ombe zetu zilikufa, watu wetu walikufa. Yeye alikuwa waziri wa fedha. You are now at the decision table. Kama hauwezi kutusaidia saa hii, utatusaidia nini nyinyi? Utatusaidia nini? Yeye ndio waziri wa fedha na mipango. Wakati ilifanywa census, huyo waziri alipunguza census ya Samburu, Akapunguza census ya Mandera, akapunguza census ya Garissa. Huyo ni kibaraka, na wale wako naye ni vibaraka, wanataka kuuza wafugaji. Mimi nawaomba wafugaji, hawa watu msikubali wawe viongozi. And we are telling Mr. Uhuru Kenyatta, sio nimwambie, we are telling Mr. Kenyatta and Mr. Odinga, the pastoralists wamerefuka. You will not divide our people along ethnic and regional parties. Wakati wa watu wetu kununuliwa, mulitumia bilioni 2, mulitumia bilioni 2 na watu wetu wamekufa. They have used the drought to steal 2 billion shilling and they are walking on the graves of our people. Watu wa wafugaji, munisikize mimi. Siasa ni mambo ya maslaha. Sisi tuko shirika na William Ruto, mfugaji mwenzetu, na tumesema time has reached when each and every Kenyan must be at the decision table, na hiyo ni mahustlers. Mumenielewa mimi? Mumenielewa? Na kesho kutwa tuko Garissa na tutawaambia wafugaji, nyinyi watu wa hapa, tafadhali Samburu, miaka kuja miaka kenda, mulichagua viongozi ambaye wanaangalia mfuko yao. They want to use the Samburu community. Wakati watu wenu walimalizwa hapa Laikipia, si watu wenu walimalizwa Laikipia? Mbona viongozi wenu hawajaongea? Si muko na wajumbe? Si muko na governor? Si muko na women rep? Wakati serikali na kupitia security agents walimaliza watu wetu hapa Laikipia. Pastoralists have a right like any other Kenyan. Umenielewa? Mimi watu wa Samburu, kumalizia, mimi naambia nyinyi, mimi na William Ruto tulianzisha ODM na tulikuja hapa. Sisi tulianzisha URP na tukakuja hapa. Sisi tulianzisha Jubilee na tukakuja hapa. Sasa tuko UDA. Nyinyi mkipima sisi kwa akili yenu, tunaweza kushindwa na Raila Odinga? Yaani mkitupima sisi ni eh? Nikisema wangapi wanapigia William Ruto kura? Wangapi? Nikisema harambee, mnasema UDA. Nikisema UDA, mnasema kazi ni kazi. Na rais yuko Mombasa na ule mganga Malindi, nataka wasikie harambee. Ah, rais hajasikia. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Na huyu Lelelit tumchague, ni mtu mzuri sana. Wangapi wanachagua Lelelit? Wapi Kimani Ichung'wah? Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Harambee! Harambee! UDA! Samburu mumeamua, Maralal mumeamua, kazi ni kazi. Chama ni gani? Ati chama ni gani? Na rais wa tano wa Kenya atakuwa nani? Ati mumeamua atakuwa nani? Ni nyinyi mumeamua ama mmeshurutishwa na chief? Mumeamua ama ni polisi wanawashurutisha? Mumeamua. Chama ni UDA. Rais wa tano ni William Ruto. Na mpango ni bottom. Ati mpango ni gani? Mushaamua. Ndio mimi nikiwa hapa leo nataka niwaambie, mimi kwanza tulifanya kazi mbunge lililopita la 11 na Mheshimiwa Lati Lelelit, na mimi najua sababu alikuwa kwa komiti ya budget, ni mtu anaweza kupanga mambo ya county. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? La pili, tafadhali watu wa Samburu na Wakenya wote, tusikubali kugawanywa na wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Huyo Ukur Yatani mnasikia waziri wa fedha,
Mumuulize akirudi hapa, amekuwa waziri wa fedha miaka karibu 3. Mimi nimekuwa chairman wa budget ya Kenya kabla wanifukuze, sababu nimekataa kutoa pesa wa Samburu nipeleke huko kwa bahari huko Nyanza. Muulize Ukur Yatani pesa ngapi amepanga ya kuja hapa Samburu, na mumuulize mbona ile pesa walisema kwa BBI 35% hajaweka kwa budget ya mwaka huu, na hiyo haihitaji kubadilisha katiba, na ajue hiyo budget policy statement ikija, akileta budget estimate kwa bunge, chama cha UDA tutakuwa mstari wa mbele tuwaonyeshe kuongeza pesa kwa county sio lazima ubadilishe katiba. Tutaweka amendment kwa bunge, tuweke 35% kwa budget iende kwa county governments. La mwisho, si mmesema ni nyinyi mmejiamulia chama ni gani na mkajiamulia rais wenyu ni nani? Na unajua hii serikali yetu tulitafuta tukiwa wengi pamoja na naibu wa rais na Rais Uhuru Kenyatta, lakini Rais Uhuru Kenyatta akapea watu wengine wajeuri na wakora na watu wa kujipiga kifua, ati sasa wanatuambia ati wao ndio wataamua nyinyi mtapigia nani kura, na wataamulia Nairobi. Ati wamesema watashurutisha machief wawapige na viboko mpaka mpigie mganga kura. Mutashurutishwa? Mutashurutishwa? Matiang'i anaweza kuwashurutisha na kiboko? Ndio maana tunataka tuambie Matiang'i ako na uhuru wa kuchagua na kuelekea mwelekeo wake wa kisiasa popote atakapo, lakini ile haki yako nayo ajue hata machief na polisi wako na haki ya kuchagua na kusimama na mahasla wenzao kwa UDA, au sio? Therefore we want to make it clear to Matiang'i, yeye ajue tumekuwa na mawaziri wengi in charge of security. Usijaribu, Matiang'i, to politicize our security and administrative systems and security systems. The same way we respect your right to support Raila Odinga. It is your democratic right. But you must also not deny our chiefs, our police officers, and other civil servants the opportunity and the right to support UDA and the Hustler Nation, because they are also hustlers. Si machifu wameumia haki ya nani? Si hata polisi wameumia na ni vijana wetu? Si hata unaona uniform wamepewa ingine inakaa ya Kenya Power. Na polisi wajue, tuwatangazie William Ruto akiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, hiyo uniform mutoe muweke ile ya zamani. Na ile mshahara Matiang'i amekataa kuwaongeza, serikali ya Hustler inawaelewa, itawaongezea. Hata wale graduates wamepunguziwa mshahara itarudishwa. Hata machief watakuwa na haki yao kwa serikali ya Hustler Nation. Nikirudi Kikuyu, andũ aitũ mwĩ gũkũ? Mwĩkuo? Mwĩkuo? Mwĩ gũkũ? No mũrahũra biacara? Ona twahinyĩrĩrio. Njamba ĩno nĩ mũmĩenda? Nĩ yarũgamire na ithuĩ? Nĩ mũkarũgama nayo? Nĩ mũkarũgama nayo? Nĩ inyuĩ mũrerire kĩragwo kĩ Hustler Nation? Kũu nĩkuo mũkwenda ikare? Arute wĩra na William Ruto thĩinĩ wa UDA? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũikaranie na andũ arĩa angĩ na thayũ? Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, na acha niseme kwanza na Kiswahili. Si hapa tuko na watu kutoka Mount Kenya wako hapa. Tusikubali kupiganishwa na watu wengine, jamii zingine za Kenya, sababu sisi watu wa Mount Kenya tuko Kenya, kila mahali Kenya tunafanya biashara. Ĩkana tiguo? Thĩ tũtihũra biacara Kenya yothe. Tũngĩtĩkĩra kũhũrithanio na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ tũkũhota kũhũra biacara gũkũ? Atĩ twĩrwo tũingĩre ciama cia thaburia na ikombe? Tũgũikara UDA, tũnyitĩrĩre njamba ĩno ona mamĩruma.
Ona mamĩikĩria mahiga kondere. Haya, harambee! Asante.
Mheshimiwa Gachagua.
Jambo. Hamjambo tena. Tumefurahi sana, hii mkutano ni mkubwa. Hivi ndio mnakaanga? Mumeamua kuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Wangapi wamekubaliana na sisi tumuunge? Asanteni sana. Kabla nikuje hapa nilikuwa naangalia historia ya vile mmepiga kura. 7 huyu kitendawili mlimpa kura kiasi fulani. Nikaona 2013 mlimpa kura kiasi fulani. Nikaona 2017 mumempa kura kiasi fulani. Yeye hajatendea nyinyi vile mlimtendea. Alipoingia kwa serikali ya Kibaki ya nusu mkate, kuna kitu alileta hapa? Serikali ya handshake ya Uhuru Kenyatta, kuna chochote ameleta hapa Samburu? Amepeleka kwao. Na ndio manake watu wa Ukambani wote wamemtoka, watu ya magharibi wamemtoroka, watu ya pwani wamemtoroka, watu ya Samburu mngali mko na biashara na hivi kitendawili, mumewachana na yeye. Tungetaka tafadhali kumuomba kwa heshima wakati huu, kwa sababu alipoteza miaka yote amesimama. Akipoteza kura yenu isikuwe hapo. Nyinyi muweke kura pahali iko ushindi, pale katika Mlima Kenya, kuanzia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Nakuru, kura Meru, Embu, milioni 7 ni ya William Ruto. Mtaongeza tuweke pamoja. Andũ aitũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, nĩ mũgũrũgama na njamba ĩrĩa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩrago nĩ mũkũmwĩra oke kĩama gitũ kĩa UDA. Wapi mzee Kirago? Kuja, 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 kwa sababu sasa wangapi, si huyu mzee ni ya maana? Wangapi wangetaka mzee Kirago akuje kwa UDA? Naibu wa rais, tungekuomba ukaribishe yeye, weke kofia akae vizuri, ndio akuje kwa chama yetu rasmi. Na Kirago andũ aitũ magĩkora.